Hiyo kama nilivyoelezea hapo mwanzo kwamba figo kazi yake ni kuchuja taka mwili ambazo zinaletwa na damu kwenye hizi figo. Figo ni kiungo kipo mwilini. Kwa hiyo ina maana kwamba damu inapoenda kule kwenye figo, mwisho wa siku inakuwa inafanya uchujwaji na mwisho wa siku unakuta kwamba zile taka mwili zinatoka. Sasa damu ni tuseme ni kitu ambacho kipo mwilini, kinazunguka mwilini, na sehemu kubwa ya damu ni maji.
Mhm.
Ndio, na ndio maana ni kimiminika. Ukiona kama kitu ni kimiminika, ina maana kwamba sehemu yake kubwa ni maji, japokuwa pia kuna vitu vingine. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinasababisha hawa watoto hawa kuweza kupata shida ya figo ni kupungukiwa maji mwilini.
Mhm.
Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo tunaiona. Kwa nini mtoto anapungukiwa maji? Anaweza kawa anaharisha sana, moja. Anaweza kawa anatapika sana, mbili. Lakini pia watoto wapo wana hawawezi kujisemea. Sasa wale watoto ambao ni wadogo sana. Mtu mzima unaweza ukasikia kiu, maana hiyo ndo dalili ya kwanza. Hiyo ni alama ambayo mwili unakujulisha kwamba umepungukiwa maji mwilini, sio? Lakini kwa mtoto yeye anaweza akasikia kiu lakini asiweze kujisemea. Kwa hiyo na mzazi labda unaweza kukuta kwamba labda hujajua hizo dalili, labda mtoto labda hujampatia maji kwa muda mrefu kidogo, akipungukiwa maji mwilini anaweza akapata hiyo changamoto ya figo. Kwa sababu ukipungua maji mwilini ina maana kwamba unapunguza kile kiwango cha damu ambacho kinakuwa kinaenda kinapita kwenye figo kwa ajili ya kuchujwa. Mwisho wa siku sasa figo na zenyewe zinakuwa zinapata athari.
Mhm.
Kwa hiyo kupungukiwa kwa maji mwilini kutokana na sababu yoyote ile katika hizo ambazo nimezielezea inaweza ikasababisha figo zikapata athari.
Pengine.
Wazazi ndo watu wa kwanza kabisa wanaotualert, wanaotuambia hapa kuna shida ya figo. Ya. Mzazi anaona nini kwa mtoto? Mzazi anapoona kwamba mkojo unapungua kwa mtoto. Ya, na kama nilivyosema, nashukuru sana wazazi sababu kweli wazazi wanafuatilia sana. Hata kwa mtoto ambaye ni mkubwa unakuta labda ana miaka 2, miaka 3, lakini akianza tu kupunguza ile kupata mara zake za mkojo, waga wazazi, yani mzazi mwenyewe anakuwa anashtuka.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kwa wazazi hiyo ndo dalili ya kwanza kabisa ambayo inatufanya sisi tuweze kujua, na mzazi pia naye anaweza kujua. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzoni, mkojo wote unakuwa unatoka kwenye figo.
Mm.
Ukiona tu mkojo unapungua, tunaanza kuwaza, je, figo zinafanya kazi vizuri au la? Kwa hiyo hiyo ndo dalili ambayo naweza nikaisema kwa mzazi anaweza akaiona ya kwanza kabisa. Na pindi ambapo hapo unapoona labda mtoto anakuwa anapunguza mara za kupata mkojo au hapati mkojo kabisa, hiyo ni dalili ya hatari. Kwa hiyo inabidi sasa umlete hospitalini mapema ili tuweze kumchunguza na kuweza kuangalia kwamba changamoto ni nini haswa.
Mhm.